Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Na mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao walienda kumuona. Mimi nimechanja. Nimechanja jana. Kwa hiyo na mtu aliyeugua alafu kuna aliyechanja.
Chanja.
Baada ya jana kuchanja, ule muda ambao nilimaliza chanjo nilikuwa niko okay. Lakini ile usiku kuanzia saa 2 nilipata baridi sana na mwili ukachoka. Kwa hiyo nikajipa muda wa kupumzika, lakini kama saa 8 usiku nikasensi maumivu ya kichwa. Sio makali sana, lakini unaona ile maumivu. Lakini imeenda kwenye saa 9 usiku, katika watu ambao tulifanya jana chanjo, nikamtafuta mtu kumpigia usiku. Eh bana, vipi? Akaambia sasa mimi nimesikia baridi sana hapa, imebidi niunganishe mablanketi. Lakini asubuhi nikashare na Rasi. Nikamwambia jana nilipata chanjo ikawa hivi na hivi, na nikamwambia na mimi nilipata hiyo challenge, lakini mimi nikaondoka mapema tu ofisini kwenda nyumbani. Lakini baadaye muda unavyoenda naona mwili una relax.
Unarudi mahali pake.
Kwa maana yake ni kwamba ni kitu kipya kimekuja kwenye mwili na kila mmoja anakuwa na namna ya reaction yake.
Mm. Mm.
Sio jambo jipya. Wakati dawa mseto zinaanza, tunahama kutoka kwenye chloroquine kuja kwenye mseto. Kuna watu walikuwa wanapata reaction. Lakini pia tunao watu ambao kuna baadhi ya dawa huwa wanasema mwili wangu hauwezi kutumia. Kwa hiyo wanamwambia wewe unapougua kichwa.
Mm.
Kwa hiyo kuna mtu anakuambia mimi nikinywa Panadol haina msaada kwangu.
Diclopa na.
Nikinywa Diclopa inakuwa hivi. Nikinywa paracetamol. Wanachosema wakati mwingine tunajaribu kuacha hizi elimu ambazo tuko nazo za kawaida tu hizi kwenye jambo jipya tunafanya kama kitu kikubwa sana.
Mm.
Lakini baada ya muda mimi nimeendelea kupata ile relief na kwa hiyo nilijaribu kushare. Lakini nikakutana na mtu mwingine leo asubuhi. Jana bwana, jana nimefanya chanjo, nimepata hiyo, mimi sijapata chochote kwenye mwili wangu. Kwa hiyo yeye pia ana experience ambayo hajapata jambo lolote.
Lolote.
Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo nimeliona kwamba ikitokea zile side effect sio jambo la mtu kulichukulia kwamba ni madhara ya chanjo 1 2 3. Mimi kwa sababu pesa nimechanja na nimeona ile baridi, ule mwili kuchoka na baadaye nikaona shida kidogo ya kichwa.
Mm.
Yeah.
Watu walikuwa wakitumia chloroquine sana
Lakini hata kulikuwa na watu wakati ule wanakunywa chloroquine, asema mwili unamuwasha anajikuna.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi nimekuja kuviona kwenye experience ambayo mimi nimeona kwamba haina jambo kubwa. Lakini kwenye gharama, Mzee Mavunde amekaa kwenye oxygen. Amekaa kwenye matibabu haya. Sisi watoto siku ya kwanza tunaenda pale, japokuwa alikuwa anatupa sisi moyo, lakini emotionally machozi yalikuwa yanatoka, tunabidi tutoke nje ya kile chumba. Kwa sababu mimi nimeenda kumuona kama mara 3. Na wale ambao tumepata nafasi ya kuuguza kwenye jambo hili, tunafahamu gharama za ile mitungi.
Kubwa sana.
Sasa serikali inafanya nini? Kwenye mapenzi ya dhati ya serikali kwa wananchi wake, ndio maana wanasema chanjo zimekuja chache. Hebu makundi haya ya umri ulioko kwenye riski waende wakachanje.
Mm.
Hebu makundi haya ambayo yako kwenye riski, hawa watu wazima. Na hata huko chanjo zinakotokea walianza kuprotect, kulinda makundi yao ya watu wazima.
Mm.
Lakini kuna watu ambao hana utu uzima, lakini tayari ameshashambuliwa na sukari, tayari anashambuliwa na obesity,
Mm. Pressure.
pressure. Wasema hawa apate chanjo, kwa sababu akishambuliwa na kirusi, mtu ambaye yuko kwenye umri huo, nafasi ya kumponyesha na kumpoteza zinakuwa sawa. Na ndio maana unaona serikali kwenye kuwajali wananchi wake katika namna hiyo hiyo, tukasema hebu tuanze na watu wazima. Mtakumbuka wakati virus ilipoanza COVID, nchi nyingi zilikuwa zinaenda kuchukua raia wake pale China.
Sisi Tanzania tulianza mjadala, mbona wenzetu wanachukua raia wao, sisi tumekaa kimya? Kwani tumesahau? Sasa leo chanjo imekuja. Cha kwanza tuwalinde watoa huduma wa afya ili waweze kuendelea kutoa huduma ya afya kwenye vituo vyetu vya afya na mahospitali. Huu ni mtu wa kwanza wa kumlinda. Cha pili, tuwalinde watu wazima. Na ndio maana sisi ambao bado Mungu ametupa wazazi, tumewatoa wazazi vijijini kuwachanja. Kwa sababu unajua yuko kwenye riski. Sasa kama kuna mtu anasema kuna mzungu ametengeneza kirusi, ametengeneza chanjo ya kumuua mzee wa miaka 80, hiyo nayo ni shughuli nyingine. Huyu mzungu ni wa kipekee. Huyu mzungu atengeneze chanjo ambayo watoto wanaozaliwa chini ya miaka 5 wanachanjwa, hawafi, wanapata division 1, wanafanikiwa kwenye biashara. Alafu kuna chanjo hapa kuanzia miaka 70 ukichanja unakufa. Huo ni ubunifu. Kwa hiyo hilo anachosema, lakini gharama, chanjo ni gharama kubwa. Na sisi huku Tanzania vitu vingi hatujui gharama. Ukifanya mahesabu ya zile dawa za kurefusha maisha ARV kwenye ukimwi, ukasema kwamba kila mmoja azinunue, tutazikana hapa kwa kiwango kikubwa